Na ongezeko la ndoa za mapema ni changamoto kuu kwa elimu na watoto wa kike katika eneo la Baringo Kusini. Wadau wa elimu na viongozi wa serikali sasa wanajadili njia mwafaka ya kukabiliana na tatizo hilo kwa mkutano uliopangwa katika juhudi za kutafuta suluhu ya kudumu na kuimarisha ulinzi wa wanafunzi shuleni. Susan Locho ana mengi zaidi.
Marigat imekuwa jukwaa la sauti za wasiwasi na wito wa mabadiliko, huku wadau wa elimu wakijadili changamoto inayoongezeka kwa kasi. Mimba za mapema na ndoa za utotoni ni kikwazo kikubwa kwa elimu ya wasichana.
Walimu na stakeholders should be encouraged kwamba watoto wanaozwa mapema wa shule na watoto wengine wanapewa mimba huko shule.
Katika mjadala huu ilibainika kuwa licha ya juhudi za kuhakikisha watoto wanasalia shuleni, baadhi ya jamii bado zinaendeleza mila na mitazamo inayowasukuma wasichana kuacha masomo mapema, hali inayowaweka kwenye hatari ya maisha yasiyokuwa na uhakika.
Na hata na wewe unapokimbiza mtoto mdogo unakula matunda ikiwa mbichi. Sasa hata na wewe unaharibu hiyo matunda. Wacha ikae na asome, achana na mambo mengi, itafika wakati mzuri.
Viongozi wamelaani vikali hali hiyo, wakieleza wasiwasi wao kuhusu visa hivyo vinavyofichwa na kuwataka walimu na viongozi wa shule kuchukua jukumu la haraka kuripoti na kulinda wanafunzi dhidi ya vitendo hivyo.
Ninatoa mwito kwa watu wangu kwamba early marriages, any pregnancy unnecessary to any going school child, please can we stop that behavior? Can we also reason and do what other Kenyans are doing? Let us give opportunities to our daughters, to our children, to our girls to proceed with their studies.
Wito umetolewa kwa jamii nzima kusimama kidete kulinda watoto wa kike na kuhakikisha elimu inabaki kuwa kipaumbele na kila mtoto anapewa nafasi ya kujenga mustakabali bora. Susan Locho, TV47.